Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia kisa cha Abdallah bin Jaafar pamoja na mtumwa. Mara moja Abdallah bin Jaafar radhiyallahu anhu alikuwa anapita katika msitu mmoja. Alipopita katika shamba moja ambapo mtumwa mmoja wa Kihebeshi alikuwa anafanya kazi. Mtu mmoja alimletea chakula chake, na wakati huo huo mbwa mmoja asiye na kwao aliingia mule bustanini na akasimama karibu na yule mtumwa. Aliposimama karibu na yule mtumwa ambaye alimtupia yule mbwa kipande kimoja cha mkate ambacho alikila, lakini hakuondoka. Yule mtumwa alimrushia kipande cha pili na pia hakuondoka, na akamrushia kipande cha tatu na akakila, lakini pia hakuondoka. Kwa hivyo alimwachia yule mbwa kula chakula chake chote cha mlo wa siku ile, akiwa hakubakisha chochote kwa ajili yake. Abdallah bin Jaafar ambaye alikuwa akiangalia haya yote alimwambia yule kijana, unapata mikate mingapi kila siku kwa ajili ya mlo wako? Yule mtumwa akasema, ninapata vipande vitatu kila siku kama ulivyoona. Abdullah bin Jaafar hapo akamuuliza tena, basi kwa nini unampendelea mbwa kuliko nafsi yako na unampa vipande vyote vitatu? Yule mtumwa naye akasema, hapana mbwa yoyote anayeishi sehemu hii. Kiumbe huyu mnyonge ni lazima amesafiri msafara mrefu kabisa kufikia hapa, na ni lazima atakuwa anahisi njaa kali sana. Hivyo ninaona aibu kumfukuza bila ya kumgawia chakula chochote. Abdallah bin Jafar radhiallahu anhu akasema, utakula nini leo? Yule mtumwa naye akajibu, nitapitisha siku yangu bila ya kula, jambo ambalo silijali. Abdallah bin Jafar radhiallahu anhu akajikemea nafsi yake kuwa watu wanakukemea kwa kutoa kwa ukarimu sana, lakini kijana huyu ni mkarimu zaidi kuliko wewe. Baada ya haya alirejea mjini na baadaye alimnunua yule kijana kutoka mikononi mwa bwana wake na kumwacha huru, na lile shamba pamoja na vitu vyote vilivyomo ndani yake alivinunua kutoka kwa yule bwana. Na baada ya yote hayo akavikabidhi mikononi mwa yule mtumwa ambaye kwa sasa alikuwa huru, na akamwambia, kwa sasa hivi vitu vyote vitakuwa chini yako na wewe ndio mmiliki kwa vitu hivi. Katika kisa hiki kifupi kabisa tunajifunza mambo mbalimbali, lakini mojawapo ambalo tunajifunza ni fadhila za sadaka. Katika yule kijana kumwonea huruma yule mbwa na kutoa vipande vitatu vya sadaka, hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa fadhila za kuwa huru na akamlipa fadhila za kumiliki shamba na vilivyomo ndani yake kwa vipande vitatu vya mkate. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tuna vipande vingapi vya mkate tunaishi navyo ndani? Mimi na wewe tuna vipande vingapi vya mkate tunaishi navyo mifukoni? Je, hatuoni umuhimu wa kuwapa wanaohitaji ili Allah subhanahu wa ta'ala atuzawadie miongoni mwa zawadi zake? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kusikia na wenye kufuata maneno yaliyo mazuri. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu ya Neema ya Uislamu katika YouTube, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.